Sasa mimi sera yangu ni moja, ni kwa Division 1 kwenda mbele, ni Division 1. Sawa sawa jamani. Na ule utamaduni nilisema na naendelea kusema, nitaendelea kuusimamia. Utamaduni wangu ni kutambua shule zinazofanya vizuri, lakini kutambua bayana na hadharani shule ambazo hazifanyi vizuri. Na lengo kwa zile shule ambazo hazifanyi vizuri ni kuzitambua, kujua changamoto zao, alafu tuzitatue kwa pamoja, tuwajengee uwezo ili nao wafanye vizuri. Na hii imesaidia wale waliofanya vibaya mwaka juzi, mwaka jana wakaongeza viwango, kukawa kuna mabadiliko. Waliofanya vibaya mwaka jana nikaambiwa kwa mabadiliko. Ipo ngao moja na ipo ngao ya changamoto. Waliokuja mwaka jana hivyo waliiona ile? Walioiona mikono juu, mikono juu. Ngao ya changamoto hoye! Ile ngao ya changamoto na kukabidhi. Nikikukabidhi ile, unatakiwa uende kuiweka pale. Kama mkuu wa shule unatakiwa uiweke mezani. Ngao ya changamoto. Lakini wakati huo huo mimi na watu wa elimu tunapiga kambi pale kujue changamoto zako ni nini. Ipo shule moja nadhani ni kata jirani. Kata jirani hapa Nyanyabrongo, kuna shule inaitwa Nyanthorogo. Ilipata ile ngao ya changamoto, ikapambana, ikaongeza ufaulu, ikaonyesha mabadiliko makubwa. Kukawa na changamoto, watoto wanatembea umbali mrefu, tukaona nini cha kufanya, miundombinu tukarekebisha. Na mwaka jana ile ngao ya changamoto imeshatoka hapa, imeenda eneo lingine. Hicho ndio tunachotaka kukiona. Lakini kingine tunachotaka kuona ni hata kama mafanikio, changamoto, lakini tukutane huku juu. Kama ni Division 1 wote tukutane huku juu. Lakini ukiona mtu miaka miwili, miaka mitatu, wewe bado ile ngao unayo, tunajua sasa na uwezo tumekujengea, tunajua sasa changamoto sio kukujengea uwezo, changamoto ni wewe. Rorya oye! Rorya safi! Wanaoipenda ngao ya changamoto mikono juu. Kuipenda sio kwamba ije kwenu. Kuipenda kwa sababu inaongeza chachu, kwamba mtu ukikaa nayo ile lazima upambane kuiondoa. Uongo kweli? Na mimi nikikaa nao naanza kuanzia diwani, namwambia kwako, kwako jitafakari. Mtendaji wa kata mpaka vitongoji na maafisa elimu kata hawa wanajua inapokuja swala la maendeleo, moja ya vipaumbele vyangu vya msingi na vya umuhimu ni elimu, kwa sababu elimu ndiyo mkombozi, elimu ndiyo italeta mageuzi na mapinduzi, na hakuna uwekezaji bora na uwekezaji namba moja kama kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu. Rorya oye! Rorya safi! Wanakoaki, kwa kweli namna ambavyo mambo yalivyokwenda, kwa sababu tumepewa siku nyingine ya mwisho ya kesho ambapo tutakwenda kufanya tamasha, tutakuwa tamasha kubwa la burudani. Lakini mimi ukiniuliza, yani ili tukio la leo limefunika katika matukio yote. Hongereni sana. Hongereni kwa namna ambavyo mmefanya tukio limekuwa kubwa, lakini shamla shamla, lakini mmefanya jambo ambalo ni imani yangu kwamba mmeacha alama kubwa. Lakini kubwa la msisitizo ambalo nimelizungumza, masuala ya kitaaluma, nachotaka kuona shule zote na shule za msingi mlizokuja hapa, kafanyeni vizuri, kafanyeni vizuri, nendeni katika mitihani yenu ya darasa la saba. Wengi hapa tunachotaka kuona watu wasiishie tu darasa la saba.
Nataka kuona ufaulu ukiongezeka nanyi mkienda shule za sekondari. Na alikuwa ananiambia sister kwamba kila mwaka wanachukua watu watano, na mwaka huu wameanza hapa hapa. Amemchagua yule mwanafunzi nani? Mori niko wapi? Mori, niongera sana. Tayari sister amesema wewe utakuja kusoma hapa. Hongera sana. Lakini na nyinyi wengine endeleeni kufanya vizuri. Shule zote katika wilaya ya Rorya ni kipaumbele changu. Nataka wote mfanye vizuri, lakini mwisho wa siku tuone matunda ya uwekezaji wa miundombinu na bajeti ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuiweka katika wilaya yetu ya Rorya, hususan katika kipengele cha elimu. Ndugu zangu, mimi ni washukuruni, lakini naendelea pia kutumia fursa hii kusisitiza kwamba katika miaka 60 ya Muungano, tunu yetu ambayo tunatakiwa kuendelea kuisimamia ni amani, utulivu na usalama. Tukiwa na amani na utulivu, tafsiri yake ni moja, hata maendeleo yanakuja. Maendeleo ni matunda na matokeo ya amani na utulivu. Na mimi taendelea kuwa muumini wa amani, muumini wa utulivu, kwa sababu ni jukumu langu kusimamia usalama na amani katika wilaya yetu hii ya Rorya. Kwa hiyo ndani ya miaka 60 tutasimamia amani ili maendeleo yaje. Lakini vile vile naendelea kupongeza kwa sababu kwa namna ambavyo mnavyokwenda, Sister, umeendelea kuijengea heshima hii shule mpaka wengine wamefika humu leo wameshangazwa na wamefurahi. Tumemuona hapa kijana, kwa kweli nadhani leo anaweza akaenda akaota, kwa sababu tu hiyo yote ni matokeo ya kujengea heshima shule. Ukijengea kitu heshima, kila mtu anajenga ile shauku ya kukipenda. Na mimi niseme, nakwambia hivi kwa sababu napokea simu nyingi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kiongozi fulani fulani natamani mtoto wangu aje kusoma Coac Girls. Yote ni kwa sababu tu ya heshima ambayo umeendelea kuijengea hii shule. Kwa hiyo muendelea hivyo hivyo. Mwakani ninachotaka kukiona, kama nilivyosema na nasisitiza, Coac niikute kwenye top 3 au namba 1 ya mkoa. Na ili unaliweza, ili unaliweza, ili unaliweza. Kwa mimi niwashukuruni sana, mmeendelea kuheshimisha Muungano, lakini nawapongezeni.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.